Karibu kwenye simulizi inayokwenda kwa jina Kwa Nini Mimi. Mtunzi ni Adolf. Simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Simulizi Mix ambao wanapatikana kwa simu namba 0677 0620 12. Msimuliaji wako ni mimi Karen Steve. Kabla sijaanza kusimulia simulizi yangu, ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa wana Simulizi Mix Group na mabosi zangu Simulizi Mix, bila kumsahau mama yangu kipenzi Mama Adolf. Adolf, namuomba Mungu awajalie heri kila kukicha. Naamini baada ya kusikiliza simulizi hii ya Kwa Nini Mimi utapata cha kujifunza na pia utaburudika. Kwa majina niliyopewa na wazazi wangu, nafahamika kama Timothy Ezekiel Batakanwa. Ni mtoto wa kwanza katika familia ya watoto wanne ya mzee Ezekiel Batakanwa, mkazi wa Biharamulo mkoani Kagera. Nivuta mapito yangu nyuma yaliyojaa kunyanyasika na kudharaulika. Sikiliza kwa makini. Ilikuwa hivi, nikiwa bado ningali shule ya msingi, Timothy sikuwa na rafiki yoyote, na hii ilitokana na kutofanya kwangu vizuri darasani. Kila mwanafunzi alinidharau, na hii ilitokana na walimu wenyewe kwa namna moja au nyingine kuchangia katika kudhalilika kwangu. Na hata nyumbani pia nilivyojaribu kuomba hela ya kalamu na ya daftari kwa baba yangu mzee Ezekiel, na yeye alinigombeza na kunitukana huku akisema, "Yaani Timothy, huenda ukawa sio mwanangu kabisa wewe. Manake toto huna akili. Mimi baba yako nimesoma miaka 90, nilikuwa wa kwanza mpaka namaliza darasa la 7. Sema sikupata mtu wa kunisomesha. Lakini wewe akili kama za mama yako. Yaani wewe ni ovyo ovyo kabisa." Yaani huyo ndo alikuwa baba yangu. Huwezi amini. Mama yangu Bi Anna, yeye ndo alikuwa bega kwa bega na mimi mtoto wake, kwa kuniambia nisije kukata tamaa. Mama alinipenda na alipenda kuniambia, mwanangu, huenda unaweza ukawa sio bora leo, lakini kesho yako inaweza kuwa bora kuliko leo yako. Mwanangu, usikate tamaa. Mama muda mwingine niliona ni kama ananifariji tu. Mimi Timothy nilijiuliza, nawezaje kuwa bora angali kila siku mimi wa mwisho darasani? Lakini sikujua ni nini mama yangu alikiona katika maisha yangu. Miaka nayo ikaenda, hatimaye Timothy nikamaliza la 7, lakini kutokana na kuwa mbombomo darasani, matokeo ya mitihani ya kumaliza darasa la 7 nikafeli. Kiukweli kufeli kwangu katika shule yetu ya kijijini kwetu hakuna aliyekushangaa, maanake kila mtu alikuwa akijua fika kwa Timothy Ezekiel Batakanwa sinaga akili. Kwa hiyo halikuwa jambo la kuumiza vichwa kwa watu. Nyumbani kufeli kwangu hata kuwashtua. Kila saa baba yangu mzee Ezekiel alikuwa ananisema. Manake kwanza alipenda nifeli kwa kuwa kama mzazi alikuwa atimizi majukumu kama mwanae, na yote alidai mimi sio mtoto wake. Na sikujua ni nini alichokuwa akikimaanisha. Yaani da, niliumia. Mama yangu yeye kufeli kwangu kulimuuma sana na kuniambia, Timothy mwanangu, bado haujafeli maisha. Umeteleza, unaweza ukaamka katika maisha yako mwanangu. Wewe ni mtu mkubwa sana, nayaona mafanikio katika maisha yako hayo. Hayo ndio yalikuwa maneno ya mama yangu kila siku ya kunitia moyo mwanae. Timothy nilijiuliza sana, nikataka kumuuliza mama mafanikio gani anayoyaona kwangu, angali sasa nimefeli shule, wenzangu wamefaulu. Lakini nilisita, niliamua kunyamaza, nikajipa moyo huenda bado sijafeli kweli katika maisha yangu, na nikajipa imani pia bado kuna nafasi inakuja katika maisha yangu. Jambo zuri kwangu Timothy, kwa kuwa nilikuwa nimeshazoea kunyanyasika na kudharaulika, hii haikunipa shida sana, niliona kawaida tu. Maisha yakaanza upya baada ya kufeli shule. Baba yangu mzee Ezekiel alinitaka nifanye kazi hata bila kupumzika. Yote ni kutaka eti nimlipe fidia na gharama zake alizotumia wakati wa kunisomesha. Na wakati muda mwingine alikuwa akininyima hela ya madaftari na kalamu. Mzee Ezekiel akazidisha manyanyaso kwangu, na kuna muda hata alidiriki kunifukuza mimi na mama tutoke kwake, akiwa anamtuhumu mama yangu Bi Anna eti ni malaya, na kumtaka nipeleke kwa baba yangu, na kwa yeye hana mtoto kama mimi nisiyekuwa na akili. Baba kiukweli alikuwa katili sana kwangu baada tu ya kufeli darasa la 7. Maisha yale kwangu niliona yasingekuwa mazuri ya kushuhudia manyanyaso na masimango yalikuwa anapatiwa mama yangu kisa mimi Timothy. Niliwaza sana na kuwaza. Niliwaza niende wapi kama nyumbani tu nilikuwa sitakiwi. Nafsi nyingine ikawa inanisukuma nijiue, niepushe balaa kwa mama yangu. Lakini nilipokumbuka maneno ya mama yangu kuwa mimi ni mtu mkubwa sana, nikaona kujiua nitakuwa nimefeli kabisa na nitawapa nafasi wanaonidharau wanidharau kabisa. Nilianza kulima bustani za mboga mboga pale kijijini. Miezi kakatika, Timothy nikaanza kuvuna mboga mboga katika bustani yangu. Nilishirikiana na mama, kiukweli bustani ile ilinilipa sana. Nyumbani nikaweza eze kabati zile za nyasi, nikaweza ziondoa. Kwa kiasi chake, ndugu msikilizaji, maisha yakaanza kuwa mazuri. Nikazidi kutia bidii katika kilimo cha bustani kila kukicha, na miaka nayo ikazidi kusonga mbele, huku maendeleo yakiendelea kuonekana kwa upande wangu. Waliofaulu wakaanza kujiona sio kitu tena mbele yangu. Mama yangu naye akazidi kufurahia matunda yangu Timothy. Baba aliendelea kuwa mpinzani, ila kuna muda upinzani kwa mtu anayeonyesha mafanikio, ndugu msikilizaji, hauna haja. Baba alizidi kuongea pembeni, lakini alipofika nyumbani alikuwa mpole sana, kwa kuwa sasa familia ilikuwa ikinitegemea mimi Timothy kwa kila kitu. Huwezi amini, kwa sasa kilimo cha bustani kikanifungulia njia ya kuanza kujulikana mikoa mingine. Nishakuwa na mtaji mkubwa na nilikuwa nikilima na kwenda kuuza mazao yangu nje ya mkoa. Timothy, nilianza biashara rasmi huko nikisafirisha mboga mboga kwenda Kahama na mikoa mingine pia. Kiukweli hela ikaanza kupatikana kwa upande wangu. Maisha ya nyumbani yakaanza kuwa mazuri. Mama, baba pamoja na wadogo zangu wakaanza kupendeza kupitia mimi. Nyumbani nako maendeleo yakazidi kupamba moto kila kukicha. Maneno nayo kijijini yakaanza eti ya kwa Timothy ningekuwa jambazi, manake sio kwa bustani tu niweze kufanya vitu vikubwa kama vile ambavyo watu wenye umri zaidi yangu walikuwa hawajavifanya. Nakumbuka siku moja nilikuwa napakia mzigo wa nyanya kwenye gari tayari kusafirisha kupeleka Kahama, nikakamatwa na migambo. Hata kosa lolote, ndugu msikilizaji, yote ilikuwa eti mimi Timothy nahusishwa na wizi wa mazao pale kijijini. Kama ujuavyo, kwenye mafanikio kuna mengi huja. Waja wakaja kushuhudia, upinzani ulikuwa mwingi sana ili tu nishindwe kuendelea. Timothy, bila kosa lolote, siku ile nililazwa mahabusu. Yote ni kunirudisha nyuma tu kwa namna moja au nyingine. Na visa vya pale kijijini vilizidi kuendelea baada ya kutoka mahabusu. Timothy, usiku wa siku ile nilipanda gari na kuelekea Kahama ili kupeleka mzigo wa nyanya zile nilizokuwa nimevuna. Na kule Kahama nilikaa ndani siku mbili na kurudi nyumbani ambapo mzigo ulikuwa tayari nimeumaliza. Lakini nilipofika nyumbani nilikuta tukio ambalo kiukweli halikuwa tukio la kiungwana. Mama alipata kuniambia kule katika bustani yangu usiku wa kuamkia leo alienda na kukuta mazao yakiwa yamekatwakatwa tena yote. Kiukweli hakujua ni nani ambaye alifanya vile. Na hao ndio wanadamu, ndugu zangu. Tukio lile lilinirudisha nyuma kabisa Timothy. Yaani sikuchoka, nilijituma na kupambana kama mwanaume. Basi ni miezi ilikuwa imepita baada ya tukio lile, pia tukio lingine lilijitokeza. Hili ni tukio ambalo lilikuwa la kikatili kabisa. Na hapa Timothy nililengwa na kuuawa kabisa na hili juu ya maendeleo yangu. Mimi nikiwa siko nyumbani siku ya majambazi walivamia nyumbani kwetu na kuwasababisha uharibifu mkubwa sana, na waliwapiga sana baba na mama, na waliwataka waseme nilikuwa wapi. Na walivyogoma kusema Timothy nilikuwa wapi, baba na mama pamoja na wadogo zangu wawili walifungwa kamba kwa pamoja na kuchomewa ndani ya nyumba. Siku ile kitu kilichofanya nisiwe nyumbani yote ni kutokana na mama kujua ni nini kingetokea siku ile. Kabla ya tukio, mama aliniita na kuniambia, inawezekana leo isiwe siku nzuri katika familia yetu, na kuomba wewe na dada yako cha usiku ni waagize kwa mjomba wenu. Na mama aliniambia, Timothy mwanangu, tusipobahatika kuonana ujue bado haujafeli mwanangu. Naomba uwe mtu mkubwa, lakini usije lipiza kwa haya yanayokuja kutokea. Kiukweli mama sikumuelewa, na huenda ningemuelewa alichokuwa anakimaanisha, nisingekubali kwenda na kumwacha peke yake. Na wala hata sikutaka kuhoji juu ya kile alichokisema. Nilimuitikia ndio mama, na mimi niliondoka na dada yangu cha usiku na kwenda kule kwa mjomba alikotuagiza. Na kesho yake mjomba aliniita mimi pamoja na cha usiku na kutuambia, wanangu, tunavyoongea kwa sasa, kwa habari zilizopatikana ni kuwa hamna baba wala mama wala wale wadogo zenu. Nilimuuliza mjomba, una maana gani, mbona sikuelewi? Mjomba aliniambia kuwa wazazi wangu wameuawa usiku wa kuamkia leo kwa kuchomwa ndani ya nyumba. Timothy, nilichoka ise.
Kwa habari ile ya kusikitisha, machozi ndio yalionekana kutiririka katika macho yangu. Mimi na mjomba pamoja na dadangu cha usiku tulikwenda nyumbani kushuhudia yale yalikuwa yanasemwa. Na kiukweli tulipofika nyumbani sikuamini nilichokiona, manake maiti takriban 4 zilikuwa nje zimetolewa nje ya nyumba yetu, huku nyumba yetu yenyewe ikibaki gofu tu, manake iliteketea vibaya sana. Ndugu msikilizaji, aisee, niliumia sana. Nililia nikipokezana na mdogo wangu cha usiku, lakini tusingeweza kuwarudisha duniani wazazi na wadogo zetu. Ili niuma aisee. Taratibu za mazishi zilifanyika huku mjomba Stefano akisimamia zoezi zima, na kulikuwa hakuna haja ya kuchimbwa mashimo manne tu kuwahifadhi wapendwa wetu. Mjomba aliazimia baba, mama pamoja na wadogo zetu wawili kuzikwa katika shimo moja, wote kwa pamoja. Inauma sana nikikumbuka, ila ngoja nikusimulie ndugu yangu wewe, ngoja tu upate kuwajua wanadamu vizuri. Maziko ya kusikitisha yalifanyika kwa kila mtu akilia kivyake, maana tukio lile liliwagusa watu wengi, sio sisi tu wanafamilia, hata wanajamii pia nao waliumia. Mazishi yalifanyika na sasa Timothy na mdogo wangu cha usiku tulitakiwa tukaishi kwa mjomba, maanake sasa ndiye alibaki kama mlezi wetu. Zilipita siku, wiki, hatimaye miezi tukiwa kwa mjomba Stefano. Kiukweli maisha kwa mjomba yalikuwa ya kuteseka sana, manake hata mke wake Bi Stella alitugeuka mimi na cha usiku, tukawa wafanyakazi wake sasa. Kila kazi ilikuwa ni mimi na cha usiku, na yeye alitutaka tufanye kazi muda mwingine pia watoto wake wakiwa wamekaa. Kiukweli kwa kipindi kile Timothy hata mtaji wa biashara sikuwa nao, manake nilikuwa pesa zangu akitunza mama. Ndugu msikilizaji, Timothy, kifo cha mama kiliniacha nikiwa sina kitu chochote mfukoni. Timothy, hali ya kunyanyaswa mimi pamoja na mdogo wangu cha usiku iliendelea, na kitu kingine cha kukera zaidi na cha kusikitisha, mjomba alikuwa naye akitambua kuwa wajomba zake tunateseka, lakini alikuwa akilifumbia hili swala macho. Hali ya mateso na kazi zisizoisha zilitaradadi kila uchao katika maisha yetu mimi na cha usiku. Kitu kilichofanya nichukie na kuchukua maamuzi magumu ya kumuibia pesa mjomba wangu alizokuwa akimtunzia mkewe Bi Stella na kutoroka huku nikimwacha mdogo wangu nyuma. Sikutaka kushirikisha swala lile mdogo wangu cha usiku. Nilihofia kwa namna moja au nyingine huenda angenisemelea na nikashikwa, ingekuwa tatizo lingine. Siku natoroka niliacha ujumbe kwa mdogo wangu cha usiku. Ulikuwa unasema hivi: cha usiku mdogo wangu, mimi kaka yako siwezi kuvumilia haya mateso kila siku. Naona kama nikiendelea kukaa hapa kwa mjomba itakuwa ni moja ya njia ya kufeli katika maisha yangu. Ngoja nikapambane huko mbele naelekea Kahama mdogo wangu. Siku ukikua na kujitambua njoo nitafute Kahama. Ni mimi kaka yako Timothy. Huu ujumbe niliuacha kwenye mfuko wa nguo ya cha usiku, nilijua moja kwa moja ungemfikia tu kwa namna yoyote. Mimi nikaondoka na kuelekea Kahama, nikiwa sijui ni wapi ningeanzia, na kwa kipindi kile nilikuwa sifanyi biashara yoyote, kwa hiyo kupata watu wa kunipa moja mbili tatu ya mchongo ilikuwa kidogo hapa ni ngumu. Sasa nikiwa Kahama, siku ya kwanza kidogo ilikuwa ngumu kwa sababu sikuwa na pa kufikia. Ilibidi nilale nje kwenye vibanda vya watu. Kwa ambaye alishawahi kulala nje anaelewa kilala nje usiku unakuwa mrefu sana. Siku ya kwangu ilikuwa ndefu, manake Timothy nilikuwa sijawahi lala nje, ndugu msikilizaji. Na kwa kipindi kile nilichokuwa nikifanya biashara za kuuza nyanya Kahama, nilikuwa nafikia kwenye nyumba za kulala wageni. Sasa kidogo hapa ilinipa shida Timothy. Na kwa bahati mbaya siku ile usiku mvua ilinyesha kubwa sana. Huwezi amini ndugu msikilizaji, kwa kipindi hicho Timothy sikuwa na sweta wala shuka la kujifunika. Unaposikia kuwa uyaone, ndio hapa sasa nilianza kuyaona ndugu yangu. Na mvua ile iliyoambatana na ngurumo na upepo mkali ilinifanya nitoe vipele. Nilikuwa nimelala, kulikuwa kuna vuja. Timothy nikabaki nimejikunyata kama kitoto cha kuku kisichokuwa na mama, huku mwilini nikiwa na baridi kali iliyonifanya kutetemeka mwili mzima. Na kwa mabadiliko ya muda zilikuwa kama saa 10 za usiku hivi. Timothy niliomba Mungu ni bora kukuche haraka jua liwake angalau nipate kukauka. Basi bwana, niliendelea kujikunyata huku nikitetemeka mpaka asubuhi jua likachomoza, nikiwa sielewi chochote, maanake kuna muda upatwa na matukio ya kunifanya kuona kama nimedata hivi. Hatimaye jua liliwaka na hatimaye watu wakaanza kuja kufungua maduka yao kwa ajili ya kuanza makusanyo ya hela kwa siku ile. Na mimi pia nilikuwa nimejikunyata kwenye duka na mwenye duka alikuja.
Aliniongelesha. Kiukweli ndugu msikilizaji, nilikuwa simuelewi mpaka akanisogelea na kunitikisa akisema, "We baba, we baba, naomba utoke kwenye mlango wangu nifungue duka." Nilikuja kushtuka baada ya mwanaume yule mwenye asili ya Kihindi kunipiga piga huku akisema, "Bosi, nini tatizo au unisikii?" Hapa kidogo nilitoka na kumpisha Muhindi yule ili afungue duka lake, lakini sikwenda mbali na pale, maanake sikuwa na sehemu nyingine ya kwenda tofauti na maeneo yale kwenye vile vibanda vilivyokuwa karibu na soko. Huku nikiwa bado hata sijakauka vizuri, niliendelea kuzunguka huku na kule, jua lininyaushe nguo zangu. Na mfukoni kwa kipindi kile nilikuwa na shilingi 2000 tu ndio ilikuwa imebaki, na kwa muda ule njaa ilikuwa inaniuma sana. Niliwaza sana, mfukoni nina 2000, nikasema ninunue mkate, ingeisha yote, na sikujua kesho yake ingekuwaje kwangu. Kama ile hela ilivyokuwa ingenishikiza. Niliwaza na kuwaza huku nikimwomba Mungu anionyeshe njia ambayo ingekuwa sahihi kwangu. Nikiwa natembea tembea, kwa bahati mbaya nikawa nakatisha katisha vichochoro. Nilitokea sokoni, na katika kile kichochoro nilikuta vibaka wamemkaba mama mmoja wakitaka kumpora mkoba wake. Hapa Timothy, moyo wa huruma uliniingia, nikajitia ujasiri na kujisemesha, liwalo na liwe, lazima nimsaidie huyu mama. Basi bwana Timothy, nikajitia ujasiri, hata sikujua nguvu nilizitoa wapi. Nikawafuata wale vibaka na kuwaambia mwache yule mama aende zake. Wale vibaka walinicheka sana wakisema, "Unaingilia eti eh? Mtaa mzima huu hakuna anayeweza kutuingilia na kutuzuia kazi zetu. We mshamba, sijui umetokea wapi. Unakuja kutuzuia, si ndio? Sasa tunamwacha huyu mama, tunakuja kwako." Na walivyokuwa wakisema vile vile muda ule Timothy, nilikuwa nikiwashangaa. Ni mbao nilikuwa nimeiona pembeni. Kabla hata hawajamwachia yule mama, niliwahi kile kimbao na kuwavagaa. Niliwapiga vibaya wale, kitendo cha kwamba walifanya watu kujazana na kuja kujionea tukio lile. Maanake mtaa mzima ule hakuna aliyekuwa anaweza kufanya tukio lile la ujasiri. IC Timothy, niliwapiga watu wale na damu ndizo zilikuwa zinaonekana katika miili yao. Kwa ugomvi ule polisi walifika ghafla, na uwezi amini mimi na wale vibaka tulipakizwa kwenye defender na kupelekwa kituoni. Timothy nikapelekwa kituoni kwa kuanzisha vurugu mtaani. Nikiwa kwenye defender ya polisi niliwaza sana ni vipi ningetoka katika mkasa ule. Kwa kipindi hicho Kahama sikuwa na mtu yeyote anayenijua wala kunitambua isipokuwa yule mama tu niliyemsaidia. Na tulivyofikishwa kituoni, mimi na wale vibaka moja kwa moja tuliingizwa mahabusu, huku wenzangu wakiunguruma kwa maumivu kwa kipigo nilichopatia. Huwezi amini, kwa muda ule nilikuwa bado sijaweka kitu chochote tumboni mwangu. Timothy, kwa njaa niliyokuwa nayo nilikuwa haielezeki. Tukiwa mule mahabusu, wale vibaka ndugu zao walikuja na kuwatoa mle ndani. Sasa nikawa nimebaki mimi Timothy. Siku ya kwanza ikaisha, hakuna mtu yote alikuja kuniona, hata yule mama nilimsaidia na wale vibaka aspore mkoba wake, naye hakuja. Siku ya pili nayo ikaisha bila mtu yote kuja kuniona. Ndugu msikilizaji, huwezi amini, sikuwa nimekula siku hizo zote tatu. Sasa kidogo hapo uvumilivu ulinishinda na kumuita afande mmoja na kumueleza kuwa nina njaa. Afande aliniangalia na kuniuliza, "Sasa kama una njaa kijana, unataka mimi nifanyeje? Au nikakununulie chakula sio?" Na afande yule aliniuliza, kwani huna ndugu kijana? Wenzio ni siku moja tu wameingia na kutoka, vipi wewe? Timothy, kwa maneno ya afande nilikuwa sina cha kujibu, nilikaa kimya. Huwezi amini ndugu msikilizaji, afande yule baada ya kunizodoa aliweza kuondoka. Niliumia kinyama Timothy kuomba chakula alafu nikaambiwa namna ile, ila sikuwa na cha kufanya. Timothy, wema wangu kwa namna nyingine ukaniponza aise, kumsaidia mtu ambaye simtambui, nikaishia kutumikia mahabusu. Afande yule licha ya kunizodoa, lakini haikupita siku aliniletea chakula. Sasa ni siku tatu zikafika nikiwa mle mahabusu. Siku kidogo ilikuwa ya furaha kwangu, yote ni kutoka kwa yule mama niliyemsaidia kuja pale kituoni na kuniulizia juu yangu. Maafande walimueleza juu yangu na walimwambia kuwa huyu kijana yawezekana asiwe na ndugu hapa Kahama, maanake hakuna mtu hata mmoja alijitokeza kuja kumuona, na wewe ni mtu wa kwanza kuja kumuona tangu akamatwe. Pia yule mama aliulizwa ananijua vipi. Mama yule alisema huyu kijana alipata kunisaidia juu ya vibaka ambao alitaka kunipora mkoba wangu ambao ulikuwa na simu pamoja na hela ambazo nilikuwa nazipeleka benki. Mama yule aliwaomba maafande waniachie huru, na kama ujuavyo lazima ulipe wakati wa kutoka. Kama wanavyosema kuingia bure kutoka hela. Basi ili nitoke niwe huru, mama yule alilipa na nikaachiwa Timothy.
Mara baada ya kutoka tu alinitaka niingie kwenye gari lake na tuweze kuondoka. Njiani tukiwa tunaondoka kituo cha polisi, huku akiwa anaendesha, mama huyu aliniuliza, "Kijana, kwanza pole kwa matatizo niliyokusababishia." Haina haja ya pole shangazi. Kizuri niko huru. Nashukuru Mungu na nakushukuru wewe tu. Hapa kama hauna ndugu au? Sina ndugu yoyote shangazi. Mimi hapa Kahama nilikuja kutafuta maisha. Na hii ni siku ya 4 sasa niko hapa Kahama. Mama yule aliniambia, "Sawa, kwa hiyo hata nikikupeleka kwangu haina shida kijana." Ndiyo shangazi, na hii inaweza kuwa vizuri zaidi. Alitikia, "Sawa kijana." Na mama yule aliniambia kuanzia sasa utakuwa unakaa kwangu na utakuwa unanisaidia katika kazi zangu na nitakuwa nakulipa pia kama wafanyakazi wengine. Hili jambo niliona zuri kwa upande wangu na kumwambia mama asante sana shangazi, na aliniambia utakuwa ukiniita Madam Lucy. Na yeye alitaka nijitambulishe kwake, mimi nilijitambulisha kwake pia na kumwambia mimi naitwa Timothy. Alisema vizuri sana kwa kujua Timothy. Madam Lucy alisema ningemfaa sana hasa kwenye kazi zake. Tulipata muda tukafika nyumbani kwa Madam Lucy. Ndugu msikilizaji, nyumba yake ilikuwa kubwa sana. Ilivyokuwa imezungushwa uzio mkubwa na ilikuwa pia na walinzi kila sehemu. Basi baada ya kufika kwa Madam Lucy nilistaajabu kuona utajiri alikuwa nao Madam Lucy. Na Madam Lucy tulipofika kwake alinitaka nishuke, maana tulikuwa tumeshafika tayari. Huwezi amini, Madam Lucy kwake alikuwa kama mfalme, yani hata kwenye gari alikuwa anafunguliwa mlango na wafanyakazi wake. Alimuita binti mmoja aliyojulikana kama Esther na kumtaka nipeleke ndani akanionyeshe bafu, nioge na nipewe nguo za kubadilisha, na baada ya hapo angenihitaji kwa ajili ya mazungumzo. Yule binti Esther alifanya kama Madam Lucy alivyomtaka. Timothy nikapelekwa kwenye bafu. Aisee, kutokana na ushamba nilokuwa nao sijawahi ona bomba la mvua, yani maji yanatokea juu. Kwangu Timothy ilikuwa kitu cha ajabu sana aisee, ndugu msikilizaji, labda yote kutokana na ushamba nilokuwa nao. Baada ya kutoka bafuni nililetewa nguo na kuambiwa nichague nguo ambayo ingenifaa, na mimi nilichagua. Baada ya pale nilipendeza na kuonekana mtu mbele ya watu, na mimi nikawa kama kijana wa kitajiri kwa muda mfupi. Baada ya kuvaa vizuri na kupendeza nilihitajika kwenye meza ya mazungumzo ya Madam Lucy. Basi nikaelekea. Madam Lucy alimtaka Esther kuandaa kwanza chakula kwa ajili yetu, na chakula kiliandaliwa kama alivyosema Madam Lucy. Vyakula vililetwa vya aina nyingi sana, na vyote tulitakiwa kula mimi na Madam Lucy. Timothy kwa mara ya kwanza sikuwahi kuona vyakula vingi, vyote vya aina vilikuwa kwenye meza. Mtu kuchagua tu kidogo unachokipenda. Mimi kule kijijini kwetu nilikuwa sijazoea maisha yale. Kiukweli mama hapa kidogo yalikuwa mambo mageni kwangu. Yaani kula chakula kwa uma na kisu, huku unakata kanyama kidogo. Vilikuwa vitu vigeni kwangu mpaka Madam Lucy aliniambia, "Timothy, come on, acha ushamba basi, wanakula hivi." Akaanza kunielekeza jinsi ya kutumia uma na kisu. Kiukweli sikuwa nikijua chochote zaidi ya kula kwa mkono na kijiko tu. Ikawa surprise kwangu aisee. Baada ya kula, vyombo vya vyakula vilibaki vilitolewa na kupelekwa jikoni, na baada ya kula mazungumzo yalianza. Madam Lucy aliniambia, "Timothy, kazi yako kwangu itakuwa kusafirisha mizigo yangu nitakayokuwa nikikuagiza, na masharti ya kazi ni kutokujua unasafirisha nini. Hilo ni sharti namba 1, na sharti la pili, nimekuleta katika hii nyumba yangu na kutaka unijue mimi tu bosi wako. Fanya mambo yako yanayokuhusu. Mazoea ya kuzoeana na wafanyakazi wangu humu ndani ni mwiko. Hilo ni kwa wa kike hata wa kiume. Ukifuata hayo masharti utaishi vizuri Timothy." Timothy niliitikia, "Ndiyo madam, lakini na mimi nitakaa kujua nitasafirisha vipi mzigo wake." Basi Madam Lucy aliniambia, "Timothy, kuanzia sasa na kupeleka ukafunzwe udereva, mafunzo ya miezi 6, ujue kuendesha tu gari. Mimi mizigo yangu haisafirishwi kwa vichwa wala kwa miguu, ni kwa gari." Na aliniambia pia mzigo utakaokuwa unausafirisha na kufikisha salama bila makando kando yoyote, milioni 1 utakuwa unalipwa. Sasa hilo ni juu yako. Da, nilivyosikia kuwa nataka kulipwa milioni 1 kwa kila safari ya kusafirisha mzigo, nilifurahi sana. Hata sikuwaza ni mizigo gani hiyo. Timothy sikuwaza chochote, niliwaza tu hela na kuanza kupiga hesabu zangu kichwani. Nikisafirisha mizigo mara 12, milioni 12 bila chenga. Nilimuuliza tena, "Sasa madam, kwa hiyo mafunzo ya udereva yanaanza lini?" Madam Lucy alinijibu, "Siku yoyote utakayokuwa tayari niambie, hilo ni juu yangu kijana. Mimi ndiye Madam Lucy."
Sikutaka kuchelewesha muda, huwezi amini ndugu msikilizaji, muda ule ule nilimwambia madam niko tayari. Basi siku hiyo iliyofuata nilipelekwa kwenye VETA moja iliyoko pale Kahama mjini, na moja kwa moja nikaanza mafunzo ya udereva wa magari. Kwa miezi 6 nilitakiwa kujifunza jinsi ya kuendesha aina zote za magari, na kiukweli Timothy nilitia nia na bidii katika mafunzo yangu. Hatimaye hata kabla ya miezi 6 nilishakuwa ni dereva mzuri sana. Miezi 6 ilikuwa imeshaisha, Madam Lucy akapambana akanitafutia leseni ambayo ilikuwa imejazwa madaraja yote ya udereva. Kazi ikaanza. Huku katika kusafirisha mizigo, mzigo wa kwanza nilipatiwa ufunguo na kuelekezwa gari ambalo ningelikuta na kupewa maelekezo ya kutosha kwa gari lile natakiwa nisipakie mtu yoyote na chonde chonde nisifungue kwenye buti. Gari lile lilikuwa limepakiwa mzigo, lilikuwa ni taxi aina ya Premio, ambacho kazi za Madam Lucy zikaanza huku katika kusafirisha mizigo. Na mzigo wa kwanza nilipatiwa ufunguo na kuelekezwa gari ambapo ningelikuta na kupewa maelekezo ya kutosha kutoa gari lile, na tafadhali niliambiwa nisipandishe mtu yoyote na chonde chonde nisifungue kwenye buti. Gari lile lilikuwa limepakiwa mzigo, lilikuwa ni kiteksi aina ya Premio. Sasa katika maelekezo ya Madam Lucy nilitakiwa nisafiri nacho mpaka Singida, eneo fulani linaitwa Manyoni. Na endapo ningefika Manyoni nilielekezwa eneo la kuliacha lile gari. Timothy nilikwenda moja kwa moja mpaka kwenye lile gari. Nilipokuwa nimefika nikafungua mlango na moja kwa moja nikaingia ndani ya gari la kuanza safari ya kuelekea Singida, huku nikiwa sijui Timothy ndani ya gari nasafirisha nini. Timothy nikaanza safari ya kuelekea Manyoni Singida. Sikuwa na waza hasa kwenye buti ya gari kulikuwa kuna nini. Timothy kwa muda ule nilikuwa nikiwaza tu juu ya milioni 1 endapo ningefikisha gari lile likiwa salama. Mungu si athumani, nikavuka mkoa wa Tabora na kuanza kutafuta mkoa wa Singida kwa spidi niliyokuwa nayo ilikuwa haielezeki. Mungu alikuwa juu yangu, sikukutana na kizingiti chochote mpaka nafika mkoa wa Singida. Huwezi amini, nilipoingia tu Singida simu yangu iliita. Bila shaka alikuwa ananipigia, alikuwa Madam Lucy. Aliniambia, "Naam, sasa umeshafika Singida. Naona hapa kwenye GPS yangu. Peleka hiyo gari Manyoni, sehemu niliyokuelekeza, na funguo uache humo humo ndani ya gari. Uwe kazi yako itakuwa imeisha hapo, na hela zako zitaingia kwenye akaunti yako muda si punde baada ya kufika Manyoni." Kiukweli nilifanya kama nilivyoambiwa, na baada ya kufika Manyoni nilipeleka ile gari ya mzigo ambao mimi mwenyewe sikutakiwa kujua, na nilipofika SMS ya hela iliingia kwenye akaunti yangu ya kuwa nimepokea kiasi cha milioni 1 kutoka kwa Lucy. Nilitakiwa nipande basi nirudi tena Kahama siku hiyo hiyo baada ya kufikisha gari lile lenye mzigo Singida. Timothy nilipanda gari na kurudi Kahama nikiwa kwenye basi. Mawazo yalikuwa mengi yakinisumbua, niliwaza na kuwaza. Kilichokuwa kinanishangaza zaidi ni pesa niliyokuwa nalipwa baada ya kufikisha mzigo wa mama yule. Kiukweli pesa ilikuwa nyingi sana, milioni kwa safari moja. We ndugu yangu, unafikiria unahisi kazi ilikuwa ina hatari kiasi gani? Lakini niliona mawazo yale yalikuwa yananipeleka kubaya siku moja. Basi bwana we, nikaachana nayo. Timothy nilifika Kahama mida ya saa 12 jioni. Nilikuja kupokelewa na Madam Lucy. Ndugu msikilizaji, kazi ziliendelea na kuendelea huku nikiwa napewa pesa yangu yote kwa wakati. Na sasa ni mwaka ulikuwa umeisha, na mimi Timothy kwa pesa niliyokuwa nimepata kutengeneza, nilitengeneza kutoka kwa madam yule pale Kahama. Nilijijenga, nikawa naishi kwangu. Kazi ziliendelea na miaka nayo ilizidi kusonga mbele. Sasa ni miaka 4 ikapita nikiwa bado nafanya kazi kwa Madam Lucy. Timothy nilikuwa namiliki vitu vingi kupitia kazi ile. Kwa sasa Timothy nilikuwa nimenunua gari yangu mimi mwenyewe kupitia kwa Madam Lucy. Maisha yangu hayakuwa mabaya kabisa. Niliona nikamtafuta ndugu yangu cha usiku ambaye nilimwacha kwa mjomba Stefano kule Biharamulo. Basi niliongea na Madam Lucy ya kuwa ningeomba mapumziko kidogo nielekee nyumbani. Kwanza nikasalimie. Madam Lucy hakuwa na upinzani juu yangu. Alinipa wiki moja tu ya kwenda nyumbani kusalimia. Nilifurahi sana ise. Nilijiandaa na kununua zawadi za kupeleka kule kijijini. Basi bwana, kesho yake asubuhi Timothy nilipanda gari yangu na kuelekea Biharamulo, huku nikiwa na shauku ya kumuona mdogo wangu cha usiku. Kwa kuwa mimi mwenyewe Timothy ndio nilikuwa dereva, haikunichukua muda sana kufika Biharamulo. Takriban masaa 5 yalinitosha kufika Biharamulo. Na mara baada ya kufika nilielekea kijijini kwetu. Timothy, kwa ile miaka 4 nilikuwa nimeshabadilika sana. Nilipofika kwa mjomba Stefano hata alishindwa kunitambua. Si unajua tena ndugu msikilizaji, Pesa inatakatisha. Mjomba Stefano aliniuliza, wewe Timothy au ni nani? Nilimjibu, mimi mjomba. Mjomba akasema kama kweli utajiri unabadilisha, kweli mjomba wangu umebadilika. Nilimjibu kawaida tu mjomba, hakuna chochote, na nilimtaka nisaidie kushusha mizigo kwenye gari. Tuliongea sana na mjomba mpaka jioni ikafika. Jambo la kushangaza, mpaka muda ule nilikuwa sijabahatika kumwona ndugu yangu Chausiku. Uvumilivu ulinishinda, ikabidi nimuulize mjomba. Mjomba, mbona simuoni Chausiku? Naona mabinamu zangu tu, yeye yuko wapi? Mjomba kwa swali lile alinyamaza kwa muda na kunijibu, mjomba, Chausiku ni mwezi sasa ameondoka na hatujui ameelekea wapi. Lakini alimwaga binamu yake Maria, alidai anaelekea Kahama kukutafuta. Timothy nilishtuka nikisema, Kahama kunitafuta? Mjomba aliitikia, ndiyo mjomba. Mjomba aliendelea kusema, sina uhakika zaidi kama Chausiku atakuwa Kahama au la, mjomba wangu Timothy. Kiukweli nilihisi kama nimeishiwa nguvu, manake mtu alinifanya nije Biharamulo alikuwa ni mdogo wangu Chausiku. Na sasa kwa taarifa zile kwa Chausiku ni wiki sasa yuko Kahama, zilinipa mashaka na kuanza kuwaza mwenyewe sasa Chausiku atakuwa sehemu gani Kahama. Mawazo yangu hayakuwa na majibu aisee, ndugu msikilizaji, maanake nilihisi niko njia panda. Kiukweli hata kulala kijijini sikutaka tena kwa taarifa hiyo. Niliona bora nimwambie mjomba kwa inanibidi nirudi Kahama muda huo huo. Nikaanza harakati za kumtafuta ndugu yangu. Mjomba aliongea na kunitaka nibaki, nikamwambia siwezi. Nikakaa na kutulia, angali ndugu yangu sijui alipo mpaka sasa na sijui kwa mazingira yapi. Nilichofanya Timothy, wala sikutaka kumsikiliza mjomba moja kwa moja. Niliingia kwenye gari nikafunga mlango, mara nikawasha gari na kuondoka pale kijijini. Na kwa muda sasa zilikuwa ni saa 1 usiku. Timothy nikaanza safari ya kurudi Kahama, msikilizaji, usiku ule ule. Nilikimbiza gari sana usiku ule, huku nikiwa na mawazo chungu nzima juu ya taarifa za dada yangu Chausiku, huku nikijisemea mwenyewe, kwa nini mimi jamani? Da, saa zilienda sana na Kahama nilipata kuingia muda wa saa 4 hivi za usiku. Nilifika kwangu na kulala, ambapo kesho yake niliafiki ndo nianze kumtafuta mdogo wangu Chausiku. Kwa kuwa nilikuwa na likizo ya wiki moja, haikufanya niwaze, ili nipa wepesi sana na kujipa imani nikisema mwenyewe ndani ya wiki Chausiku nitakuwa nimeshampata mdogo wangu. Usijali mdogo wangu, nitakupata. Kesho yake niliamka asubuhi na mapema nikaanza kumtafuta Chausiku nikiwa na picha yake. Nilimtafuta bila mafanikio na siku hiyo niliisha bila kupata chochote. Pia siku iliyofuata nayo ikaisha bila mafanikio. Hatimaye wiki ikaisha nikiwa sijampata Chausiku, lakini kwa kipindi kile karibia kama nzima nilikuwa nimeshamaliza kumtafuta. Mawazo akanijia labda atakuwa hajafika Kahama. Ndio Timothy nilivyojipa imani. Basi likizo ilikuwa imeisha na sasa nilianza kufanya kazi kwa Madam Lucy, ambapo sasa nilipatiwa gari kama kawaida ya kazi yangu ilivyokuwa. Nikataka kuisafirisha mpaka Mwanza maeneo ya Bugando, na niliambiwa kama kawaida nisijaribu kufungua buti la gari ya mzigo. Nilimjibu Madam Lucy kama kawaida, sawa madam, unajua kabisa mimi sinaga mambo hizo, wewe ondoa shaka. Nilikabidhiwa ufunguo na kuambiwa safari nje kuna gari aina ya taxi yenye buti ndefu. Naam, basi Timothy niliingia kwenye gari na kuanza safari kuelekea Mwanza. Nikiwa njiani naendesha gari, mawazo yalikuwa mengi sana na kujiuliza kwa nini kila mzigo naambiwa nisifungue. Nilijisemea kimoyomoyo, huu vyovyote itakavyokuwa, potelea mbali, lazima nifungue buti ya gari ili nijue nimebeba nini. Basi nikiwa Nyakanazi sasa naelekea Mwanza, niliona vyovyote itakavyokuwa nisogeze gari pembeni ya barabara, nikashuka ndani ya ile gari moja kwa moja nikaenda kulifungua buti la ile gari. Da, ndugu msikilizaji, nilijuta kwa nini nilifungua, manake nilichokikuta nashindwa kuelezea kabisa. I say, kumbe Madam Lucy. Niliwaza sana. Nilipochunguza vizuri kwenye ile buti kulikuwa kuna mwili wa mtu ambaye moja kwa moja ni kama nilimjua. Huwezi amini, mwili wa mtu yule ulikuwa kwenye buti la gari alikuwa ni mdogo wangu Chausiku. Ah, kumbe Madam Lucy alikuwa akijihusisha na uuzaji wa viungo vya binadamu na dawa za kulevya. Nilibaki nimepigwa na butwaa. Ndugu msikilizaji, huwezi amini. Kumbe siku zote Timothy kwa miaka 4 nafanya kazi na Madam Lucy, nilikuwa nasafirisha miili ya watu waliouawa na kuwabebesha madawa tumboni. Nilikuwa nasafirisha viungo vya binadamu pasipo kujua. Nilibaki natetemeka mwenyewe.
Mara niliona gari la polisi likija na kunikamata. Mara nilisikia polisi wale wakiongea na Madam Lucy wakimwambia, tumeshamkamata. Madam Lucy alisikika kwenye simu akisema, mfungulieni kesi ya mauaji huyo mshamba, hawezi cheza na Madam Lucy. Timothy nilikamatwa na kupakizwa kwenye defender ya polisi na kupelekwa kituo cha polisi ya Kanazi. Aisee, yani uchungu niliokuwa nao hauelezeki. Ndugu yangu kuuawa na Madam Lucy na kesi kubebeshwa mimi Timothy. Aisee, niliapa siku nikikutana na Madam Lucy atanitambua. Niliapa na kuapa tena, Madam Lucy angenitambua. Kesi yangu kwa kuwa ilikuwa ya mauaji, hata mzamana hakuhitajika kabisa na mtu yeyote kuja kuniona hakutakiwa. Zilibaki siku kadhaa tu Timothy nikasomea mashtaka yangu na kwenda kuhukumiwa miaka yangu nitakayopatiwa na hakimu. Basi siku ya hukumu ilifika na Madam Lucy alikuja kama shahidi kuthibitisha kuwa mimi ni mhusika wa kifo cha Chausiku. Madam Lucy kwa kuwa alikuwa na pesa, Timothy nisingeweza shindana naye. Siku ya hukumu niliazimia kufanya tukio ambalo lisingesahaulika katika mahakama ile ya Nyakanazi. Siku ya hukumu Timothy nikiwa mahakamani nilifunguliwa pingu na sasa tayari kwa kuhukumiwa. Niliona nihukumiwe kwa kosa la halali. Nilikurupuka na kumnyakua afande mmoja aliyekuwa kashikilia bunduki aina SMG. Kwa kuwa nilikuwa sijui kuitumia, nilivyomnyakua tu nilimnyoshia Madam Lucy na nikaminya trigger. Kumbe bunduki ile ilikuwa tayari imeshakokiwa aisee. Zilitoka risasi kwa mfululizo zilizomuishia zote Madam Lucy, na Madam Lucy ni damu tu zilionekana zikimtoka. Kiukweli ndugu msikilizaji, kwa risasi nyingi zile Madam Lucy asingeweza kupona kabisa, na mimi Timothy nikahukumiwa kifungo cha maisha gerezani kwa kuwa mbele ya mahakama. Ninavyosimulia hii simulizi yangu, sijui Timothy nitatoka lini humo gerezani, na kuomba wewe ndugu yangu unayenisikiliza na kusikiliza kisa hiki kutonisahau katika dua zako za kila siku. Ni mimi Timothy Ezekiel Batakanwa.